Wakati nakuja mwezi ujao, basi nitakuja na report card kamili, kwa sababu ile muda rais alikuwa ameomba itakuwa imeisha. Si namna hiyo? Tupelekane tu polepole, tusiwekeane pressure. Nchi yetu iko na matatizo mengi, wananchi wako na uhuru wa kuhimiza serikali wafanyie maendeleo. Ile tu tunaomba ni kwamba haisaidii kutumia matusi ndio kuletewa maendeleo. Huwezi tafuta maendeleo kwa kutusi watu wengine ama kwa kutusi viongozi. Tuwe na heshima, na hiyo sio kusema hatuwezi kutofautiana na serikali. Mwananchi anaweza kuwa na maoni tofauti, viongozi wa upinzani wanaweza kuwa na maoni tofauti, lakini jameni, tuwe na heshima. Tujue baada ya mambo hayo yote tutabaki kuwa wananchi wa Kenya, watu wazima, wazee, vijana, kina mama, maana sisi zote hii ni nchi yetu. Kweli si kweli? Tuweke heshima, tuweke heshima. Kwa hivyo wale ambao wako na maoni tofauti, mko na uhuru wa kutoa maoni tofauti, lakini tufanye kwa njia ya ustaarabu na njia ya heshima. Hiyo ndio itafurahisha Mungu na hiyo ndio itatufanya tuwe nchi ambayo ni nchi ya watu ambao wako na heshima na wanapendana wao kwa wenyewe. Mambo ya siasa ikifika, kura inapigwa, mtu anapigia ule anapigia, story inaishia hapo, tunabaki tukiendelea tukiwa Wakenya. Kweli si kweli? Kwani siasa ni vita? Mambo ya kura ni vita? Kwa hivyo tusiweke chuki katika mambo ya nchi yetu. Sisi zote hatuna nchi nyingine. We are part of this country. We can have differences of opinion, but let's express our differences of opinion with decorum, with maturity. We can disagree, but we don't have to fight. We don't have to hurt one another, because this is our country. Nimesema sijasema? Nimesema sijasema?